Tulikuwa katika majengo ya bunge na yale tulituona yalisitukisha sana. Ingawa BBC wako na haki ya media ama vyombo vya habari wako na haki, they have a right to air that content, but they should also adhere to the local laws. They don't want any documentary that will incite or will cause discomfort or will cause discomfort in any given instance. I want to challenge that the BBC have a right to do that documentary, but they should not only carry one-sided story. I think in journalism, the story should be balanced. Person who participated in the killings of any young innocent Kenyans, they must be arrested, they must be prosecuted, because this is the rule of law. We expect, and that is the work of DPP and DCI. They should just tell, let us not be overreactive in Blood in Parliament documentary. Let us receive the briefing that all these issues have been, people have been arrested, they have been prosecuted, because the postmortem report is there. Kenyans who have been killed are known. We should just arrest and prosecute it, even if it involves the police officers or even criminal gangs that kill Kenyans on the GNC protest. The reality is that it happened. There is nothing much we can do about it. The reality also is we must prosecute the perpetrators who kill innocent Kenyans. The reality also is any person who violated the law must be prosecuted. But I want to appeal that the issue of removing license of BBC is an extreme one. I wouldn't support that. Will threaten and endanger the media freedom in this country and the media freedom across the country. Let also BBC just get the side of the government on how the progress of prosecution and investigations have gone. Na pia nataka niulize idara ya ujasusi ya NIS. By the time hao watu maafisa wa survey walienda ground, hawa NIS walikuwa wanafanya nini wasijue kulikuwa na hali ya mshike mshike, ndio wasizuie hao watu waende katika mashine? So, hiyo ndio tuna maswali wa Kenya wanauliza. Because hizi vyombo vyote vya serikali tunawapea pesa katika bunge. Kwa mfano wale NIS tuliwaongezea 6 billion ndio wafanye kazi mzuri. So pia lazima watu waambie walifanya nini ndio hiyo mshike mshike katika mashinani ilionekana kivipi. Lakini nataka niwaulize maafisa wa polisi wanafanya kazi mzuri, lakini jua siku ile utakeuka ama utaharibu amri ya sheria ama ufuate amri ya mdosi wako ambaye ambatani na sheria, siku ile utashikwa, utashikwa peke yao. Na mimi nataka niambie DPP na wale DCI wafanye uchunguzi haraka, wale maafisa walifanya kitendo wafunguliwe mashtaka. Mimi kama wakili na wengine tutaungana kusaidia family kufanya ile watch brief, ndio haki itendeke kwa hizo jamii, ndio Wakenya wapate haki yao. Ile ilifanyika huko na polisi pia, najua tutatakana kuangalia curriculum. Na mimi nataka niseme ya kwamba hawa mapolisi wetu wavae kamera ile inaitwa body cam, ndio ikuwe rahisi tuchukue recording ya wale polisi wavae body cam. Tulikuwa tumeweka pesa wavae body camera, na pia polisi wawache kutumia ile live bullets, wangetumia hata rubber bullets, watumie maji, ile maji tulikuwa kidogo ile ya protest ilikuwa imebaki mahali, watumie hiyo, ilikuwa na color ya pink. Pia wanaweza tumia tear gas. By the time wana shoot ile shoot to kill, wakuwe wametumia hizi mbinu zote. Unapigaje risasi Mkenya mwenye hana kitu kwa mkono? You know, we need to be fair in this country. Na hii ni miaka 63 baada ya uhuru. Na ndio maana hata jana wakati niliona waziri wa ndani, baada ya kusema pole na kusema wizara yake itachukua hatua, anaongea kimadharau na ili watu wamekufa. Sisi hatuta, na nilikuwa nimesema kule bungeni, wakati mtu ukifanya makosa katika wizara ya masuala ya ndani, maisha inapotea ambayo itapatikana. Ile vitu zingine tunaweza rudisha, lakini maisha ikishapotea hatuwezi. So tutake pia mtu akuwe na madharau, aongee vibaya kuhusu wale watu wamekufa. Hata kama wananchi walikuwa wamefanya makosa, polisi hawakuwa na sababu yote ya kuwapiga risasi, kuwaua. Kuna sheria, kuna kushikwa, kuna kutia, mbona wakushikwa wawekwe ndani na wafunguliwe sheria.